Jezi tutawapa jezi, tutamaliza. Si kutaka nini tutawapa, lakini sisi tuna jambo letu, na jambo letu ni kuhusu madini ya Tanzanite kuuzwa nchi nzima. Na hata kama tukizungumza yote leo, leseni ipandishwe bei, leseni ishushwe, ifanye nini, kama hatufanyi biashara, hata pesa ya kununua leseni hatutakuwa nayo. Siku za nyuma tulikuwa tunalilia kwamba leseni isitolewe kimkoa, itolewe angalau kikanda na kitaifa. Unaona leo serikali imesikia leseni inatolewa kikanda, lakini watu bado hawana furaha kwa sababu nina leseni lakini siwezi kufanya biashara. Kwa hiyo sisi hoja yetu kubwa, na ningependa mazungumzo yetu sisi hapa yalenge moja kwa moja kwenye namna gani sisi kama Watanzania, kama ambavyo mlima Kilimanjaro sio mlima wa watu wa Kilimanjaro peke yao, ni mlima wa nchi nzima, basi tungetamani pia kuwa na Tanzanite pia kwa Tanzanite ya nchi nzima. Ni wajibu wa kila mbunge kutetea jimbo lake, lakini kuna hoja nyingine sio za kijimbo, ni hoja za kitaifa. Na nilikuwa na rafiki yangu Ole Sendeka, kwa sababu bahati nzuri yeye ni mwananchi mwenzangu, anaishi hapa mjini na wakati mwingine anakwenda kule Simanjiro, lakini muda mwingi tunakuwa tuko naye hapa. Tukikaa chemba tukizungumza tunaelewana. Toka mchakato huu umeanza wa Tanzanite, hata thamani ya Tanzanite imezidi kushuka kadri siku zinavyokwenda. Leo tukiangalia hapa data ambazo tumepewa na Tume ya Madini, sio za kwangu, zinatuambia mwaka 2017 2018 tuliweza, ukiwa na kilogramu 476,000, thamani yake ilikuwa ni bilioni 55. 476. 18 19 kilogramu milioni 1,251,000, thamani yake bilioni 28. Yani alivyokuwa 400,000 bilioni 55, yamekuja milioni 1,251,000 bilioni 28. Kilogramu milioni 2,330,000 thamani yake ni bilioni 54. Yani 476,000 ilikuwa bilioni 55, milioni 2,330,000 ni bilioni 54. Yani kilogramu, yani thamani ya milioni 2 ya 476,000 ilikuwa bilioni 55, lakini milioni 2,330,000 ni bilioni 54. Yani pamoja na kuwa mamilioni, lakini bado imepungua kwa bilioni 1. Mwaka 2020 2021 milioni 8 na 43 gram, milioni 8 na 40 na ngapi? Thamani yake ni bilioni 30. Yani alivyokuwa 476,000 mwaka 2018 yalikuwa bilioni 55. Leo milioni 8 gramu na 43 ni bilioni 30. Sio kama mnaelewa ninachokisema. 21 22. Na hizi sio data zangu, ni data za Tume ya Madini. Wakati mwaka 2018 476,000 gramu ilikuwa ni bilioni 55, bilioni 55. Leo 21 22 gramu milioni 10,272 ni bilioni 56. Milioni 10. 22 23, wakati 2018 19 gramu 476,000 ilikuwa bilioni 55. Leo 22 23 gramu milioni 23 na 50 na 15 ni bilioni 56. Mimi sio kama mnaelewa ninachokisema. Kwa hiyo mnaweza mkaona leo gramu ya 476 ilikuwa bilioni 55, Leo gramu milioni 23 tunaambiwa bilioni 56 kwa mujibu wa data za Tume ya Madini. Mnaweza mkaona kabisa hawa ambao wanataka kuyafungia madini ya Tanzanite wanalipeleka wapi taifa. Kwa hili jambo mimi kwangu ni jambo very serious. Hatuangalii tu ajira peke yake. Siku za nyuma ukiacha mabloka wote walioko hapa, kuna jengo letu la serikali hapo, nadhani pia ZSF lilikuwa limejaa pale, mashine za kutosha, watu wanakata madini. Leo hakuna kitu. Huyo mtu ambaye anawashinikiza kuifanya taifa lipate hasara, lazima mtafakari, kwa sababu lazima tuache ubinafsi. Mimi nakumbuka siku moja kuna kiongozi mmoja wa serikali wa ngazi ya juu, sitaki kumsema, aliniambia pamoja na mbunge mwenzangu kujenga hizo hoja, ilibidi mpaka serikali imsafirishe impeleke nje, maana inawezekana pengine kuna changamoto ya exposure, aende kule nje akaone dunia ilivyo. Akapelekwa kule akaona. Maana miaka ya nyuma Tanzanite gramu ilikuwa mpaka dola 2000, ikaja ikashuka mpaka dola 800. Walivyompeleka wamekuta ni dola 150. Taifa linapata hasara, nchi inapata hasara kwa sababu ya ubinafsi. Unailinda Mererani, unaliua taifa. Na sisi tumesema kila siku hakuna anayekataa madini haya yasiwepo Mererani, kwa sababu pale ndipo yanapochimbwa. Kitendo cha kuyachimba pale tayari yapo. Na tumejenga hoja mara nyingi tu, na si kwa nini hoja ieleweki. Tunajitahidi kutunga sheria, kutengeneza kanuni ambazo zinarahisisha madini kwenda nje ya nchi kuliko ni kuja ndani ya nchi. Leo ukienda Mererani pale ukinunua madini yako, ukilipa mlabaha, unaruhusiwa kupeleka India, Marekani, Dubai, Kenya. Lakini uruhusiwi kuleta Arusha, uruhusiwi kupeleka Dar es Salaam na sehemu nyingine. Hata RMO hapa mmemsikia taarifa yake anavyoisema. Anajivunia madini ya ujenzi, yani anajivunia kuuza mchanga leo. Yani Arusha leo inajivunia kuuza mchanga na kokoto, sio madini ya Tanzanite tena. Sasa hiyo sio habari njema sana, kwa sababu ule mchanga hadi ukawe na thamani, pengine lingekuja tu jiwe hapa kidogo, hata mapato yake pia yangeongezeka. Wewe taarifa yake aliyosema mpaka nikaa na mtania hapo. Ukiangalia taarifa yake, sisi hapa angetugia taarifa ya Tanzanite tu, ingekuwa ni aibu tu. Mapato yameshuka. Na ukienda kwenye research iliyofanywa na Wizara ya Madini yenyewe, moja ya sababu ya madini kushuka ni zuio la kutaka madini yawe Mererani peke yake. Ni utafiti amefanya wenyewe, sio mimi. Kwa tunapojenga hii hoja, hatujengi hoja kwa sababu Arusha, tunajenga hoja kwa sababu ya taifa. Ni maana leo sisi tunataka masoko yote 17 yaliyoko nchini yapewe fursa. Ndio maana leo watu wanachukua madini hapa wanapeleka Kenya, wanayatengeneza, wakimaliza wanatuletea sisi, ndio tunakuja kuyauza hapa. Kwa nini tusiyatengenezee sisi wenyewe hapa? Alafu leo mtu akinunua madini Mererani moja kwa moja, kama nchi tunapata hasara. Akinunua Mererani, serikali mtapata kodi kidogo, Mtanzania aliyoko pale atapata fedha. Yakitoka Mererani yakija kwenye soko la Arusha, serikali mtapata kodi, Mtanzania aliyoko hapa atapata fedha. Yakienda Dar es Salaam, yakienda Zanzibar, yakienda Mwanza, kadi yanavyozunguka ndivyo mzunguko wa fedha pia unaongezeka nchini, ambayo ni mwanzo mzuri kwamba mtu akienda pale basi kama unataka kusafirisha alafu zaidi ya gramu 2 ulipe asilimia 15, sio ile 6 ya zamani. Tulitegemea baada ya kupitisha hiyo sheria inakuwa bei inakuwa ndogo kwa sababu yanauzwa kiholela, ndio hoja wanayojenga. Leo mnayadhibiti kwenye ukuta Mererani, yameshuka kuliko huko nyuma ilivyokuwa.
Mimi nina imani kubwa sana na Daktari Samia Suluhu Hassan. Sana. Ni rais ambaye anaamini kwenye biashara huria, ni rais anayependa haki na anayependa Watanzania wote wanufaike na rasilimali walizokuwa nazo. So asikubali mtu mmoja akayumbisha taifa zima. Basi yumbisha kwa manufaa ya taifa. Leo tuna hifadhi yetu ya Ngorongoro ile, tuna Serengeti, tuna Tarangire. Mapato yake yote yakishakusanywa yale yanakwenda kule hazina, ndio tunanufaika sisi wote kama Watanzania. Kwa sababu wale tembo na simba walioko kule ni mali ya taifa hili. Kila mtu anakaa sehemu aliyopo na una uhuru wa kwenda kokote, kwa sababu Watanzania hatuna mipaka ya kuishi ndani ya nchi yetu. Kwa mimi nitaomba tuwasikilize, kwa sababu kwa kweli nilikuwa natamani sana nisikilize changamoto tulizokuwa nazo. Serikali mpaka sasa hivi kupitia wizara imezifanyia kazi kwa kiwango gani? Je, kazi iliyofanyika inaendana na matarajio yetu sisi kama Watanzania? Kwa sababu huwezi kutengeneza kanuni kwa kufuata matakwa ya watu wa Mererani. Unatengeneza sheria na kanuni inayoiangalia taifa zima, nchi nzima ya Tanzania. Lakini pia nitumie fursa hii, tunafanya minada ya madini ya kimataifa, maonyesho ya madini ya kimataifa. Tulikuwa tunafanyia Mount Meru pale. Wanakuja wageni kutoka mbalimbali nje ya nchi. Wakija faida zake ni nyingi. Watalala kwenye hoteli zetu, mwenye hoteli atapata. Watapita barabarani, watanunua vitu vingine, watanunua na madini yenyewe ya Tanzanite. Kama nchi tutapata fedha za kigeni. Kwa hiyo faida zake ni nyingi. Hapa katikati serikali ilisitisha kwa sababu naamini walikuwa wanatafuta namna nzuri zaidi ya kuyaendesha minada hiyo na masoko hayo. Lakini nakumbuka kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri alileta mapendekezo yake, na kupitia baada ya msisitizo na maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba sasa bora wakafanye mazoezi angalau afya ziendelee kuwepo, maana wasije wakakosa madini. Sasa bora wakafanye mazoezi angalau afya ziendelee kuwepo, maana wasasa madini na afya ikaondoka. Kwa hiyo tukasema kwa sababu hili jambo kila bunge tumelisemea, kila bunge tumelisemea jambo hili. Kwa mimi nitaomba tu nitoe nafasi, kwa sababu kamishna wetu msaidizi na kakaangu Kalugendo, yeye ni mtaalamu wa madini wa muda mrefu. Hata kipindi tunaanzisha hili soko tulikuwa naye, tulihangaika naye, minada yote na maonyesho yote ya kimataifa waliokuwa wanasimamia uthaminishaji ni pamoja na yeye. Kwa hiyo anajua tulikotoka, anajua tuliko na anajua tunakotaka kwenda. Kwa hiyo nikasema kwa sababu vikao vya bunge kule vinaendelea, tumeanza kamati. Na mwanzoni nilisema nikafanye kwanza kazi ya kupata mchakato wote, kulisemea, na tumefanya vikao vingi, mengine ni mambo ya ndani lakini tutayasema. Wakati Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Biteko akiwa waziri wa madini, tumehangaika naye sana kwenye jambo hili. Nimeshamfuata mara kadhaa kuzungumza naye. Nimeshamuomba, nikatoka naye mimi na yeye tukaenda mpaka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenda kuzungumza jambo hili. Baadaye ikakubalika iundwe timu ije ifanye tathmini. Zikaundwa timu ikakutana na watu wa wabunge wa kanda yote ya kaskazini, wakaenda Mererani na kila mahali wakamaliza. Na kila walichochunguza walipata hasara. Wakatuambia tusubiri kanuni zitatengenezwa na vitu vingine. Sasa kanuni zimetengenezwa. Nataka sasa tuombe kamishna msaidizi atuambie, je, kilichotengenezwa kinakidhi haja? Kama hakikidhi haja, sisi kusema ndo kazi yetu. Tutarudi tukaseme tena. Lakini nachoomba tu na nyinyi mnisaidie kusema, mimi ndo kazi yangu. Yaani mimi kazi ya mbunge, kazi namba moja ni kusema. Kuna wengine nikisema wananichukia. Sasa mimi sio bubu. Naachaje kusema? Wengine ukisema badala waangalie hoja uliyosema, Wanaibadilisha, wanasema anaichukia serikali, anaipinga serikali. Mimi siichukii serikali, mimi ni sehemu ya serikali. Mimi natimiza wajibu wangu wa kuwasemea watu walionituma bungeni. Kwa mimi nilikuwa nilitamani niongee baada ya ufafanuzi na hasa baada ya kuongea yeye, lakini pia tusikie na maoni yenu. Unajua uzuri wa kanuni, kanuni hazitungwi na bunge. Kanuni zinatengenezwa na kusainiwa na waziri mwenye dhamana ya madini. Akitunga kanuni, wakaenda kwenye utekelezaji, akiona kuna changamoto, sio dhambi kurudi kuitafakari tena. Mimi sio kama mnanielewa. Kwa nilikuwa nimedhani nimpe nafasi mtaalamu wetu aseme, lakini ambacho nataka kusema kwa ujumla wake, tulikotoka na hapa tulipo kuna hatua tumepiga. Maana wale jamaa hata minada walikuwa hawataki ya kimataifa, hata maonyesho walikuwa hayataki, yani kana kwamba vile ile ni nchi nyingine inayojitegemea. Na nataka nikwambie kamishna msaidizi, maji yanayokwenda Mererani, maji yametoka Arusha mjini. Yaani sisi mradi wetu ule mkubwa wa maji wa bilioni 520, hata kwa maeneo mengine hujafika fika vizuri, lakini sisi tumeridhia umekwenda mpaka Mererani. Kwa sababu sisi tunaheshimu taifa. Mimi leo naweza nikawa niko hapa, kesho nikawa Mererani, kesho kutwa nikawa sehemu nyingine, kwa sababu nchi yote ni yetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tumpe nafasi aseme, lakini kuna kazi imefanyika, kuna hatua imepigwa, tulikotoka si sawa na sasa. Hata mnada wa kimataifa huu ambao imekubalika ufanyike Arusha, walikuwa pia wanataka ufanyike Mererani. Sasa unajiuliza, unajua kuna watu wengine hawawezi kulala nje ya hoteli ya nyota 5. Sasa mtu kama anakuja kununua madini ya bilioni 10, atashindwa kulala sehemu analipa dola 500 kwa siku? Yaani una madini yako ya bilioni 10, alafu unalala usiku unasikia uuu. Hapana, haiwezekani. Kwa hiyo kule wanakwenda wanachimba wakimaliza, na duniani kote, unajua kamishna msaidizi, wanachimba huko wanaenda kuuza sehemu nyingine. Ni dunia nzima, sio hapa tu. Ni Tanzania pekee ndio mnataka watu wachimbe hapo hapo, wauze hapo hapo, wakate hapo hapo, kila kitu wamalize hapo hapo. Huo uzoefu mmeuchukua wapi? Asanteni sana. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.